Nikafika kanisani, nikafanyiwa maombezi. Nilikuwa na uhitaji wa ajira. Nilimaliza chuo kikuu mwaka 2023 nikisoma shahada ya usimamizi na ufugaji wa viumbe maji, na hivyo nimeweza mwaka 2023 chuo kikuu cha Dodoma, na sikupata ajira, lakini mwaka jana ajira zilitoka, nikawa nimetuma maombi na nikafika hapa kuombewa na nafasi zikatoka.
Unaweza kuongeza kasauti kidogo?
Nimeitwa kwenye interview, nikaenda kufanya interview ya kwanza nikafaulu, nikafanya interview ya pili pia nikafaulu. Na ilipofika tarehe 11 mwezi huu nilipata taarifa kwamba nimeitwa kazini.
Haleluya. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Unajua akiwa anazungumza hivi unaweza kufikiri kwamba ni rahisi, ila vyombo haviko vizuri, ila tunavumilia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama ni hiyo ingekaa hapa, hiyo mkao kwenu huko ingekuwa vizuri angalau. Sasa ni kwamba unajua unaweza kufikiri kwamba ni mchezo. Hawa ni ndugu zangu tunaofanya nao kazi kule mgodini, kule Kerezia tunafanya nao kazi. Usione mpaka nafika hatua ya kuja kanisani, maana yake ni kwamba kama ni kwa upande ule wa pili wameshafanya na wakashindwa, wakasema sasa twende kwa Yesu. Sema amen. Na unaweza ukafikiria kwamba saa nyingine ni mchezo. Labda nikuulize swali kijana, interview ya yani ile ya kwanza mlifanya mkiwa watu wangapi?
Interview ya kwanza tulikuwa watu 581.
581. Baadaye mkapunguzwa mkabaki wangapi?
Tukapunguzwa tukabaki watu 350.
350. Ehe, baadaye
Na watu ambao walikuwa wanahitajika ni watu 90.
watu 90. Aha. Unaona?
Na hivyo tukafanya interview ya pili watu 350.
Ndio.
Na miongoni mwa hao watu na mimi nikawemo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.